Kuona siku za hedhi zaidi ya mara moja kwa mwezi. Kiukweli ni kwamba katika hali ya kawaida wanawake wengi huona hedhi mara moja kwa mwezi. Na labda nianze kwa kuzungumzia kidogo swala la hedhi. Swala la hedhi ni kwamba ukiona unaona hedhi, hedhi ambayo ni ya kawaida kwamba siku unazoenda ni zile ambazo ni za kawaida na damu inayotoka ni ile uwe ni wingi wa kawaida, ni dhahiri ya kwamba mwezi huo ulipevusha yai lako, yaani kwa maana ulipevusha yai. Hedhi yoyote ya kawaida ina maana wewe unapevusha mayai. Nikisema hedhi isiyo ya kawaida, maana yake ni kwamba ni hedhi ambayo kwanza inaweza ikaongeza siku nyingi au ikapunguza siku nyingi sana. Vile vile ni hedhi ambayo inaweza ukablidi kwa muda mrefu zaidi, au kama sio kwa muda mrefu zaidi, basi haublidi kabisa. Hizo ni hedhi ambazo si za kawaida. Sasa nianze kwa kuzungumzia, je, kublidi zaidi kuona damu zako za mwezi zaidi ya mara moja kwa mwezi ni salama au ni shida? Cha kwanza kabisa niseme kwa jinsi Mungu alivyotuumba ni kwamba ili uone hedhi mwanamke huwa inachangamanisha homoni zaidi ya hata ya 10. Kunakuwa kuna mfumo wa homoni zaidi ya 10 ambazo huwa zina muunganiko maalum ili yai lipevushwe, na yai lisipokutana na mbegu yai hilo basi huwa linakufa, linakuwa halina nguvu tena. Na baada ya hapo mbadiliko wa homoni unapotokea basi siku za hedhi hujitokeza, kwa maana kwamba ile damu ya hedhi hujitokeza. Baada ya kusema hayo, sasa ina maana kwamba kuna wakati mwingine ambapo unaweza ukakuta kwamba ule mchangamanisho wa hizo homoni zaidi ya 10 kwa sababu ni kama vile zinabadilishana vijiti, inaanza hii inashuka inampa mwenzake anapanda, inashuka inampa mwenzake anapanda, hivyo hivyo zaidi hata ya 10. Ule mchangamanisho inapotokea moja inachelewa kwa bahati mbaya, kwa mfano au nyingine inawahi zaidi, basi unakuta inawezekana kabisa basi ikatokea kwamba siku kwa mwezi mmoja zimetokea mara mbili. Kwa hiyo tunachosema sasa ni kwamba siku zinapotokea zaidi ya mara moja kwa mwezi, kuna vitu viwili. Cha kwanza, inawezekana tu ni ule mpishano wa zile homoni, baadhi ya homoni zimechelewa, kwa baada ya kuchelewa ikabidi uingie periodi mara mbili. Hilo swala la kwanza. Lakini swala la pili tunachoangalia sasa ni je, tuna miezi 12 ambazo mara nyingi watu wanaingia mara moja kwa mwezi, kwa maana kwa mwaka ni mara 12. Sasa je, kama kweli umeanza kuingia mara mbili kwa mwezi, tunachakata kuangalia, je, ni miezi mingapi umeingia mara mbili? Kwa sababu ikiwa ni miezi mingi zaidi, kwa mfano miezi 4, 5, 6, kwa kweli hapo ni changamoto. Kwa sababu cha kwanza inawezekana zile homoni, yani ule mpio ni mkubwa kiasi kwamba inaweza sasa ikafanya baadhi ya mambo yasiende sawa. Jambo la kwanza, swala la kuonana na mwenzi, la kupata starehe ya kimahaba itakuwa changamoto, kwa sababu mwanamke anapoingia mara mbili kwa mwezi anakuwa hana muda mzuri wa kupumzika wa kukutana na mwenzi, aidha kwa ajili ya mtoto au kwa ajili ya starehe kama tunavyosema mahaba. Kwa hiyo unakuta kwamba na yule ambaye hahitaji mimba, kama mara mbili zote anapevusha mayai, mara mbili zote anapevusha mayai, ni rahisi sana kupata ujauzito. Kwa hiyo ina changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni kwamba kama utakuwa unaingia zaidi ya mara mbili mara nyingi, ni rahisi sana kupungukiwa na damu, kwa sababu damu zinatoka nyingi. Kwa hiyo vile vile ni athari kwamba kama una damu ndogo, una damu ya kushikilia mkononi, Waswahili wanasema, ni rahisi sasa damu kushuka. Kwa damu ikishuka ni hatari kwa afya, ni hatari kwa afya. Hilo ni swala la pili ambalo kama utakuwa unaona siku zaidi ya miezi mingi katika mwaka inaweza ikawa ni athari. Naona hizo ni baadhi ya athari. Kwa hiyo tunachosema sasa ni kwamba ni lazima basi ukiona siku zako zinakuwa zaidi ya mara mbili kwa mwezi wa kwanza wa pili, onana na daktari wako ili kujiridhisha, kwa sababu athari ya tatu inawezekana una shida nyingine nje ya hizo nilizozitaja. Kwa kama unaona inazidi, ikisha kutokea mara mbili, anza kuomba ushauri kwa daktari wako au mhudumu wa afya. Lakini kama ukiona inazidi mara nne, mara tano, hiyo ni swala serious. Fanya mpango ulichukulie serious, kwa sababu ya hizo athari nilizokutajia kwamba utakuwa na hizo athari nyingine. Kwa ukiona inakuwa serious sana, kwa kweli chukua hatua. Lakini inapotokea mara moja au mara mbili alafu inapita, hiyo omba tu ushauri wa daktari, mjiridhishe na kuweka mambo sawa, basi maisha yaendelee. Kwa kifupi sana niseme hedhi zaidi ya mara mbili kwa mwezi huwezi kusema ni hatari moja kwa moja, lazima kidogo ufanye uchunguzi, na vile vile ikiendelea zaidi, kwa maana ya kwamba zaidi ya hiyo miezi miwili mitatu, ni swala la kuchukulia serious kulingana na mambo ambayo nimeweza kuyaeleza kwamba itakuwa ina athari kwa kiasi chake ikiwa ni mara miezi mingi hiyo hali inakuwa ikitokea.